Madogo ya katiba. Kwa mantiki gani? Kwa muda mrefu CHADEMA wamekuwa wakidai uwepo wa katiba mpya, lakini inaeleza ya kwamba ili katiba mpya ipatikane ni mchakato, inawezekana unaweza kuchukua muda mrefu zaidi, lakini mchakato pia ambao unaweza ukatengeneza prosesi kubwa sana. Je, muda uliopo unatosheleza? Hilo ni swali ambalo unapaswa kujiuliza. Huu muda wenyewe ambao unazungumzwa ni muda gani? Kwanza, kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu, lakini na uchaguzi mkuu pia ambao unatarajiwa kufanyika mwakani wa 2025. Je, ni muda ambao unatosha kwa ajili ya kufanya marekebisho ya katiba ama kufanya mabadiliko makubwa na upatikanaji wa katiba mpya? Jibu, CHADEMA na wadau wengine wote wanakubaliana ya kwamba ni ngumu kwa nyakati muda uliosalia kupatikana kwa katiba mpya. Tunafanyaje sasa? CHADEMA wanashauri ya kwamba basi ipelekwe sheria bungeni, marekebisho, miswada ya marekebisho madogo ya katiba ili iruhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu na uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika mwakani 2025 ufanyike kwenye misingi ambayo itakuwa huru kwa pande zote mbili. Kwa nini wanaruhusa hivyo? Lakini pia moja kati ya hoja ambao wanasema kwenye marekebisho hayo iwepo ni basi reform katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu mpaka hivi sasa tunazungumza, uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa maana ya TAMISEMI, na msimamizi mkuu moja kwa moja anakuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, ambaye kwa sasa hivi aliyeko ofisini ni Mohamed Omar Mchengerwa. CHADEMA wanasema ya kwamba kuendelea kubaki hivyo hakutokuwa na mantiki yoyote, kwa sababu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ni kada wa chama cha siasa, na kwa sasa kada huyo ni wa Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu ndio chama dola. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mtu tayari ana upande wake fulani. Ukimpa nafasi ama fursa ya kwenda kusimamia uchaguzi, maana yake wanahofu yatatokea yale ambayo yalitokea mwaka 2019 na yale ambayo yametokea mwaka 2020. Ndivyo wanavyotaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwamba yafanyike mabadiliko makubwa kwenye hilo eneo. Lakini tunafanyaje ili kufikia huko? Na hili ni swala la katiba na sheria. CHADEMA wanasema kuwe na kamati maalum ambayo itahusisha TAMISEMI pamoja na tume ya uchaguzi. Mapendekezo yao, katiba mpya itakayopatikana iruhusu moja kwa moja uchaguzi wa serikali za mitaa ufanywe chini ya uratibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini kwa wakati huu, kwa kipindi cha mpito, basi iundwe kamati ya pamoja ambayo itahusisha TAMISEMI na tume ya uchaguzi, then uchaguzi huo ufanyike kwa uhuru na haki. Kwa namna gani utafanya hiyo kazi ni swala la kusubiri na ni swala la kuona kitu gani ambacho kitatokea. Lakini CHADEMA wanasema wamepiga kelele kwa kiasi kikubwa, hilo limeshindwa kuchukuliwa hatua, wakaamua sasa. Nilikuwa naichambua sababu ya kwanza kubwa ambayo CHADEMA wamepelekea kufanyika kwa maandamano haya. Sababu ya pili ni uwepo wa kupanda kwa gharama za maisha, ambako hapo kwenye swala la kupanda kwa gharama za maisha iko sababu ambao wanazungumza. Ukiangalia hivi sasa kata washa ya umeme zimekuwa ni jambo la kawaida. Haitoshi, bidhaa za vyakula, sukari, mchele, jamii ya kunde, samaki, nyama, vyote vimeonekana kuwa ghali zaidi sokoni. Maisha yameonekana kuwa magumu kweli kweli. Sukari sasa nayo inaonekana kuwa adimu. Gharama hizi za maisha na kupanda kwake, CHADEMA imesema nayo inajumlisha katika eneo hili, na kwenye eneo hilo wanaitaka serikali ichukue hatua za haraka na dharura za kuhakikisha wanahami uchumi wa nchi. Kibanda cha mkaa ndio eneo ambalo tunapita hivi sasa. Umeona kibao kinaonyesha kibanda cha mkaa. Msafara taratibu kabisa, tayari moja imekwisha anza. Inatafutwa 2, 3, 4, then itafika kilele ambayo kitakuwa ni katika ofisi za Umoja wa Mataifa. Haya matangazo ambayo unayasikia ni kutoka Mbezi ambako Tundu Lissu yupo, lakini huko msafara wa pili mwingine ambao unatokea maeneo ya Buguruni ambako unaongozwa na Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa. Mwisho wa siku hawa wote watakutana eneo la Shekilango, then watatumia barabara ya kuelekea Sinza mpaka maeneo ya Sinza makaburini kuelekea maeneo ya Umoja wa Mataifa. Kumekuwa na mjadala baada ya CHADEMA kutangaza maandamano haya kwa wale ambao wanapita mitandaoni kwamba pengine jambo hili huenda lisifanikiwe, huenda likapata upinzani kutoka kwa maafisa wa jeshi la polisi na sababu nyingine kama hiyo. Ukifuatilia, jeshi la polisi lilitoa taarifa jana ambayo taarifa hiyo ilitolewa jana tarehe 23 mwezi wa kwanza 2024 ikitolewa na mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Kariakoo, mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Kariakoo, ambaye ndo ambayo alisaini taarifa, anaitwa J.E. Joseph, SSP J.E. Joseph. Huu ni mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Kariakoo, Dar es Salaam, ambako nakala ya barua hiyo akiwa ambayo ameituma Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA aliipeleka nakala zake kwa mkuu wa wilaya Ilala kwa ajili ya taarifa, lakini akapeleka pia kwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala kwa ajili ya taarifa. Sasa hoja ilikuwa ni nini? Taarifa hiyo ambayo barua hiyo ambayo imeandikwa chama mkuu wa polisi wilaya ya Kariakoo, sanduku la posta 9140 Dar es Salaam, tarehe 23 mwezi wa kwanza 2024. Kum namba, barua hiyo ina kumbukumbu namba GB 795 mkwaju 1054 mkwaju 01 mkwaju 03. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, PO Box 31 191 191. Lakini kama hiyo haitoshi, Ufipa Street Kinondoni, Dar es Salaam. Fax mkwaju telephone number 0222668866, email info@chadema.or.tz, website ni www.chadema.or.tz. Yahusu taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu na rejea barua yako yenye kum namba C mkwaju ADM mkwaju MS mkwaju 11 mkwaju 59 ya tarehe 16 mwezi wa kwanza 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazohusu taarifa za maandamano hayatazuiwa na jeshi la polisi iwapo maandamano hayo hayataleta uvunjifu wa amani au kusababisha kutendeka kwa vitendo vya kihalifu. Kwa barua hii, viongozi wa CHADEMA na wanachama mnalo jukumu la kuzuia lugha za uchochezi, kejeli zinazoweza kupelekea kutendeka kwa vitendo vya uvunjaji wa sheria. Fuata utaratibu wa kisheria katika maeneo yote kwa kadri mtakavyoelekezwa na wasimamizi wa sheria, polisi wakiwa ni kiongozi katika eneo hilo mlilotolea taarifa. Maandamano hayo yasisababisha uvunjifu wa amani au watu kuibiwa au kuporwa, na yawe yenye njia zilizokubaliwa. Taarifa yenu pia izingatie muda wa kilichoelezwa kwenye barua yenu, ikiwa ni pamoja na kutoanzishwa mambo mengine ambayo hayamo kwenye taarifa iliyotolewa polisi. Lakini kama hiyo haitoshi, naam, ukitazama kabla sijaendelea kusoma, lakini anasema aidha, ukiukwaji wowote wa masharti hayo utalilazimisha jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria